Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa tayari imeisha na Simba kutawazwa kuwa mabingwa wa VPL kwa mara ya tatu mfululizo, Yanga wakishika nafasi ya pili huku Azam FC wakiambulia nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dirisha la usajili litafunguliwa wiki ijayo, lakini hadi sasa habari zinazotrendi mitandaoni ni usajili wa Dar es Salaam Young Africans, hasa kwa mastaa mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Mastaa wanaotajwa kuwepo kwenye rada za Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na washambuliaji Tuisila Kisinda kutoka AS Vita, Sonia Yakuba akiwa ni mchezaji huru, Heritier Makambo kutoka Horoya AC ya Guinea, Jeze Were, Mariki Makwata wote kutoka Zesco United, mabeki wa pembeni Eric Rutanga na pamoja na kiungo Ali Niyonzima wote kutoka Rayon Sports ya Rwanda. Wengine wa ndani ni Kibwana Shomari kutoka Mtibwa Sugar, beki wa kati Abdalla Shaibu Ninja, Ibrahim Ame Verane kutoka Coastal Union na Yasin Mustafa kutoka Polisi Tanzania. Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli alikaririwa akisema kuwa kwa 90% ya usajili wa wachezaji wa kimataifa kutoka nje ya nchi na wazawa umekamilika, hivyo watajiunga na kambi ya pamoja na wenzao haraka. Bumbuli alisema kuwa wachezaji waliomalizana nao wote ni wale waliotolewa mapendekezo na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael ambaye ametimuliwa. Aliongeza kuwa ametoa mapumziko ya wiki mbili kwa wachezaji na baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi. Mara baada ya hapo haraka kikosi kitaingia kambini tayari kuanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi. Kwa 90% usajili wetu wa wachezaji kutoka nje ya nchi na wa ndani, ikiwa na maana wazawa, tayari umekamilika. Tulianza kufanya mazungumzo nao muda mrefu wakati ligi inaendelea. Tulijitahidi kufanya kwa siri usajili huo kwa hofu ya wapinzani kuingilia kati, kwani mara kadhaa wamekuwa wakiingilia usajili wetu kwa kuwataka wachezaji tunaowahitaji, na timu itaingia kambini baada ya wiki mbili kuanza maandalizi ya msimu mpya. Timu itaingia kambini tukiwa tumeshakamilisha usajili wetu kwa mujibu wa mapendekezo ya aliyekuwa kocha wetu Eymael ambaye alikabidhi ripoti ya usajili katika michezo ya mwisho ya ligi. Tunategemea kuingia kambini katikati ya mwezi ujao kuelekea wiki ya mwananchi mapema Septemba, alisema Hassan Bumbuli. Na kuhusiana na suala la Makambo, Yanga ilishindwa kuvunja mkataba wake kule Horoya AC ya Guinea na Engineer Hersi akakiri kuwa ni ngumu, ila ndani ya Simba sasa kila kitu kinaonekana kuwa kipo sawa na bodi imekubali kuingia vitani kuiwinda saini yake, kilieleza chanzo kutoka ndani ya Simba Sports Club. Inaelezwa kuwa klabu ya Simba imeingia kwenye mbio za kuiwinda saini ya Heritier Makambo ambaye aliwahi kuchezea Dar es Salaam Young Africans. Makambo aliachana na Yanga msimu wa 2017-2018 akiwa ni namba 3 katika kutupia mabao, ambapo wa kwanza alikuwa ni Meddie Kagere aliyekuwa amefunga magoli 23 na Salim Aye aliyekuwa Mwadui FC akifunga magoli 18. Na kwa sasa Makambo anakipiga katika timu ya Horoya AC ya nchini Guinea na alisaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia timu hiyo. Habari zinaelezea kuwa tayari uongozi wa Simba umeshaanza kufanya mazungumzo na mabosi wa Horoya ili kupata saini ya nyota huyo mwenye uzoefu wa kucheka na nyavu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata hivyo, hizi zote zinabakia kuwa ni tetesi tu, kwani Simba usajili wao umekuwa ni wasiri sana tofauti na ule wa Yanga. Hivyo tusubiri dirisha rasmi la usajili lifunguliwe ndio tujue nini hasa kinajiri. Wajibu wetu ni kukufikisha tetesi zote ambazo wakati mwingine huwa ni sahihi.